Tuelekee huko Kenya ambapo Kenya inajiunga na mataifa yanayozalisha mafuta duniani. Hii ni baada ya taifa hilo kufanikiwa kutuma shehena ya kwanza kabisa ya mafuta ghafi kusafirishwa na kutafutiwa soko ughaibuni. Kama anavyoripoti mwenzetu Salma Mohamed kutoka Mombasa, shehena hiyo ya kwanza imenunuliwa na kampuni ya China Chemicals.
Meli hii kuondoka.
Kenya imeweka historia kutuma mafuta yake kusafishwa katika mataifa ya kigeni na kutafutiwa soko. Mapipa 240,000 yenye thamani ya dola milioni 10.3 ya mafuta ghafi yamenunuliwa na kampuni moja ya China kuyasafisha. Mafuta yalisafirishwa kwa magari kutoka Turkana kaskazini mwa Kenya hadi Mombasa na kuhifadhiwa katika mtambo huu wa kusafisha mafuta hapa Mombasa. Mtambo huu ulifungwa. Yalipofikia kiwango kinachohitajika, yalitafutiwa mnunuzi ambaye atasafisha na kuyatafutia soko. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta anasema hatua hiyo itafaidi uchumi wa Kenya.
This greater prosperity must, however, be jealously protected.
Ufanisi huu unafaa kulindwa vikamilifu. Kwa hilo, serikali yangu inasisitiza nia ya dhati kulinda mali hizi. Tutahakikisha rasilimali hizi zinatumiwa kuifaidi Kenya ya leo na pia tukijali vizazi vijavyo.
Kenya kwa ushirikiano na kampuni ya Uingereza ya kuchimba mafuta Tullow iligundua mafuta katika eneo la zaidi ya mita 400,000 mraba mwaka 2012. Mafuta zaidi yamepatikana eneo jirani la Pokot. Hii ni awamu ya kwanza, ikitarajiwa uchimbaji mafuta haya utafanywa kwa kiwango kikubwa na kupanuliwa hadi maeneo mengine kulikopatikana mafuta.
Pilot scheme ni ile project ndogo ya kuhakikisha tumejua bei mafuta yetu itapata duniani. Project ile kubwa ya full field development ambayo itakuja miaka kadhaa ijayo ndio sasa italeta manufaa na pia inaweza kuleta fedha kwa serikali ndio tuweze kupunguza bei ya mafuta.
Viongozi na Wakenya kwa jumla wamefurahishwa, wakitumaini kuwa uhasama wa mara kwa mara unaotokana na wizi wa ng'ombe na umaskini utapungua.
Saa hii ninavyoongea na nyinyi, imelete utulivu na imeunganisha Wapokot na Waturkana. Hii tumaini kubwa ya kuwa kwamba dunia ya Kenya huko itafunguka, tutakuwa na maji kwa sababu ya pesa hii ambayo itapatikana.
Sisi kama watu wa Turkana leo tuko na furaha kubwa sana tunapoona meli ikielekea hivi, tunaona sisi kama watu wa Turkana we've also contributed to the economy of Kenya in one way or the other.
Kenya inakuwa taifa la kwanza kutoka Afrika Mashariki kusafirisha mafuta yake katika masoko ya nje. Hatua hii inatarajiwa kuleta mafanikio ya kiuchumi na vilevile kuboresha maisha ya wananchi wake. Salma Mohamed, VOA Mombasa.